The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 11 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema tumefungamanishwa pamoja naye. Tumefungamanishwa pamoja naye. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 30 na wa 31. Neno la Mungu linasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema neno wamngojeao limetafasiliwa kutoka kwa neno la Kiebrania gavaa, likimaanisha kukusanya au kufungamanisha, yamkini kwa kusokota. Inalinganishwa na kamba za kusokota pamoja ili kuunda kamba moja. Kimuktadha, kwa hiyo neno wamngojeao huenda lisiwe chaguo sahihi zaidi la maneno katika kutafasiri kile nabii Isaya alisema katika mstari huo. Kwa mfano, unaposoma hadithi ya uumbaji katika Mwanzo sura ya 1 mstari wa 9, neno hilo hilo la Kiebrania gavaa linatumika wakati Mungu alipoamuru maji yaliyo chini ya anga yakusanyike mahali pamoja ili nchi ionekane. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Vile vile katika Yeremia sura ya 3 mstari wa 17, toleo la Mfalme James, ambapo maandiko yalisisitiza wazo la watu kuunganishwa au kufungamanishwa pamoja, neno lile lile linatumika. Wakati ule watauita Yerusalemu kiti cha enzi cha Bwana, na mataifa yote watakusanyika kwake. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, kwa hiyo Isaya sura ya 40 mstari wa 31 inapozungumza juu ya wale wamngojeao Bwana, ufahamu au uelewa sahihi zaidi ungekuwa wale ambao wamekusanyika pamoja au wale ambao wamefungamanishwa pamoja na Bwana watapata nguvu mpya. Haleluya. Je, hii inatuambia nini katika nuru ya Agano Jipya? Biblia inasema Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Haleluya. Sasa unaweza kuelewa kwa nini Roho Mtakatifu amekuja kuishi ndani yako. Wewe na Roho Mtakatifu mmekuwa kitu kimoja katika ushirika huu mtukufu. Ni kufungamanishwa pamoja kama ilivyokuwa. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, tumeletwa katika muunganiko na uungu. Ni muungano usioweza kutenganishwa. Tuko ndani yake, naye yu ndani yetu. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Hii ndiyo sababu tunaweza kufurahia ushirika mzuri pamoja naye katika sala, kunena kwa lugha na kutiwa nguvu tena na tena. Haleluya. Tumeletwa katika ushirika, mahali pa uhusiano, umoja wa Roho. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unapaswa kufurahia ushirika huo kila siku. Si kitu unachoingia na kutoka, kwa maana uko ndani yake, naye yu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa muunganiko wangu nawe usioweza kutenganishwa, ambao unanipa upendeleo na baraka za ajabu za ushirika wa kudumu pamoja nawe. Kama matokeo ya ushirika huu wa kina, ninaimarishwa, ninatiwa nguvu na kuendelea kuwaka, kutumikia, kuishi kwa ajili yako na kulitimiza kusudi lako katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 na wa 13, na Waefeso sura ya 5 mstari wa 30 na Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, utasoma Luka sura ya 12 mstari wa 49 hadi wa 59 na Waamuzi sura ya 10 na ya 11. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, utasoma Warumi sura ya 9 mstari wa 14 hadi wa 25 na Zaburi sura ya 118. Umebarikiwa sana. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.